Ni katika soko la Chwele, soko linalojulikana sana kwa mauzo bora humu nchini. Ni kilomita 16 tu kutoka mjini Bungoma, kilomita 1 kutoka katika soko la Chwele hadi eneo hili la burudani maarufu kama Iconic, mahali ambapo uhalifu wa magenge ya wezi wanaojiita kwa jina la maafisa wa polisi walofika na kutekeleza uhayawani ulioacha wenyeji wa eneo hili na machungu moyoni. Ni safari iliyolazimu kutaka kujua ni kwa nini mara nyingi visa vya uvamizi hutukia baada tu ya ilani ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ilani ya watu kutotoka nje kufuatia homa hii ya COVID-19.
That the nationwide dusk to dawn curfew that is currently in force will be extended for a further period of 21 days up to and until the 6th of June 2020.
Kennedy Wamkumbai Mamai ni mlinzi aliyekuwa akishika doria mnamo siku ya Alhamisi saa 6 na dakika 7 sekunde 6 usiku wa tarehe 9 mwezi Aprili, siku ambayo makachinja walofika hapa kwa jina la kutumwa na OCS wa eneo hili eti kwamba kuna watu wanaobugia pombe katika chumba hiki cha burudani.
Ilikuwa mwendo wa saa 5:30 saa 6 hivi. Kawaida yangu mimi huwa nikikaa kwa mlango wa kuingia kwa hoteli na bar, kwa sababu mlango haunanga nini, haunanga kifuli. Nimekalia hapo, alafu nikaona watu wakatokea kwa upande wa nyuma huko wakaingia, na ni maaskari walikuwa wamevaa ni nguo za askari. Kwa keti, nikaenda nikachungulia, kwa sababu kitu cha kwanza chenye kilinifanya kuenda kuchungulia, nilijua tu ya kwamba nini wako kwa patrol, nini wanafanya patrolling. Na walikuwa zaidi ya 10. Sasa nilijua tu wako kwa patrolling, na kwa patrolling kupatikana hapa, labda wamefukuza mtu ameingia hapa, wanataka kuniambia kwamba mkae chonjo kwa sababu labda kuna mtu ameingia hapa. Nikaenda kwa mlango, sasa nikawasalimia habari wakubwa, wakasema salama. Wakaniambia kwamba sisi ni maaskari tumetumwa hapa, tumetumwa na OCS ya kwamba hii hoteli kuna watu wanakunywanga hapa pombe na pombe walikataza. Nikawaambia kwamba sisi tulifunga baa, ilifungwa kitambo kabisa. Vile walitangaza tu hivi baa ikafungwa, alafu barman akaenda, hakuwangi hapa. Tumetumwa na OCS na lazima tujue ni kina nani hao wanakunywa hapa pombe. Basi nikasema hakuna mtu hapa. Kasema fanya hivi, fungueni sisi wenyewe tujionee. Kasema huu mlango nini, kila huwa ukifungwa na manager ndiye anaendanga na ufunguo. Kasema wewe tumia tu njia zote tu ufungue mlango kwa sababu tunataka tutume tuangalie ndani kwa sababu tumetumwa na OCS. Nikamwambia sasa haiwezekani kwa sababu mimi sina ufunguo. Alafu baadaye ukaniambia ya kwamba lazima tutaingia. Upende usipende tutaingia.
Walipofika baada ya kuegesha gari lao nje, huku wakiwa wamevalia mavazi rasmi ya polisi na kumlazimisha mlinzi huyu kufungua mlango, la sivyo akutane na mtutu wa bunduki.
Hapo walipomaliza kusema hivyo, mmoja wao akapitisha mkono kwa grili, akapitisha, akashika kwa nini kwa mlango, akaona kumbe hakuna padlock. Alafu akaniambia, akanipea two option, wakasema ya kwamba ufungue mlango ama ukule risasi. Kumaliza tu hivyo, huyo jamaa akakoka bunduki.
Katika pekuzi huu wa giza la corona, ilitulazimu kutafuta picha za CCTV, jambo ambalo kwa kiwango lilitupa picha kamili ya makachinja hawa walioingia na kumlazimisha mlinzi wa jengo hili kufungua mlango kwa lazima.
Swali ibuka ni je, walovalia magwanda haya ya maafisa wa polisi kwa jina la kushika doria kufuatia homa ya korona ni akina nani? Baada ya makachinja hawa kuingia ndani, walimshika na kumuuliza mlinzi huyu meneja wa eneo hilo yuko wapi na iwapo anajua mahali pesa ziliko.
Walipoingia wakaniuliza wapi hao watu. Nikasema labda mlisikia hakuna watu hapa. Wakaangalia TV, wakasema tuende kwa nini, wapi ofisi ya manager? Nikasema ofisi ya manager ni hapa reception ndiye anafanyanga kazi. Tukaenda mpaka kwa reception. Kuangalia anakaanga wapi? Sema hapa ndani. Alafu akaniuliza, unajua mahali penye anakaa saa hizi? Kasema mimi ni mgeni sijui. Alafu mmoja wao akasema kumbe, oh, wewe ndio mgeni ulivaa chusi chusi nini uniform ya green ukiingia kazi? Nikasema ndio. Basi. Sasa tutakuonyesha kazi. Sisi maafisa wa polisi na tunataka tukuonyeshe kazi vile unafanya kazi. Alafu akaniuliza, unajua director mahali penye anakaa? Nikasema ndio. Ati anakaa wapi? Nikasema Nairobi. Alafu akiliki tu. Na kuniuliza nini swali la mwisho waliniuliza ya kwamba unajua mahali penye wanawekanga pesa?
Jambo ambalo liliwafanya kumshika kwa lazima kisha kumfunga maskini mja huyu kwa nyaya mikono na miguu.
Alafu akaniforce nikalala chini. Kulala chini, wakachukua mikono wakarudisha nyuma, wakaanza kunifunga na waya na pliers. Wakanifunga, wakamaliza, wakachukua miguu wakaweka pamoja, wakanifunga. Alafu baadaye wakachukua hii miguu wakarudisha huku wakakuunganisha na mikono sasa wakafungia pamoja. Na kuniuliza wapi soldier mwingine. Sasa nilipokuwa ninafanya hivyo, nilikuwa ninaongea kwa sauti ili nilifikiria soldier mwingine atakuwa labda around atoroke, kumbe naye alikuwa huko kwa geti. Alafu alipomaliza kufanya patrolling kwa geti akakuja. Akapitia huko nyuma, kukuja tu hivyo akakutana nao wakamshika.
Kufuatia picha hizi za CCTV, ni ishara tosha kuwa jamaa hawa walikuwa na muda mzuri wa kutekeleza unyama huo kuanzia mida ya saa 6 usiku hadi saa 10 alfajiri na kuiba mali ya dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslim, ikiwemo vinywaji na televisheni 17. Wenceslas Nyongesa ambaye ndiye meneja mkuu wa eneo hili la burudani amesema kuwa alipokea jumbe ya eneo hilo kuibiwa alipokuwa kwake nyumbani, siku ambayo ilimlazimu kwenda kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Chwele.
Hiyo tarehe 9 asubuhi, ilikuwa nikiongea hivi ilikuwa tarehe 9 saa 12 asubuhi. So by saa 1 nikatoka, nikaanza safari kutoka Kanduyi, nikafika hapa na nikapata security personnel wamefika na the owner of the hotel, Mr. Fred Wanyonyi. So from there pia mi nikataka kujua what happened. Ndio nikatembea tembea around, nikaona wame vandalize a number of things. Wameiba TVs, TV 17 kubwa 52 inches, zikiwa 10 na hizi ndogo zingine 17, zingine 32 inch 7. So kaangalia kwa ofisi yangu imevunjwa, imebeba kila kitu including hata receipts zenye ilikuwa kwa vikombe. So ndio tukaenda kuongea na security wenye walikuwa bado wanafanya their investigation. Kulikuwa na OCS na sub county commander na maaskari. Then baadaye DCIO akakuja na timu yake pia wakafanya dusting na tukachukua staff wenye walikuwa around na ule cousin wetu ambaye ni supplier pia mwenye alikuwa ameandika nini OB mara ya kwanza akienda kuchukua askari wakuja wafungue maaskari wetu wenye walikuwa wamefungwa na waya kwa restaurant. So tukaenda tukaandikisha statement.
Kufikia sasa uchunguzi wa makachinja hao bado unaendelea. Fred Wanyonyi ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa eneo hilo la Iconic amelalamikia vikali kuzembea na kutepetea kwa maafisa wa polisi wa eneo hili na kusema kuwa ni wizi ambao umetekelezwa mfululizo kwa maeneo tofauti tofauti ya burudani kama vile Chwele, Kibabi, Mayanja, Makutano, Bukembe, Siritanyi kati ya maeneo mengine mengi.
Kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 11 asubuhi watu hawakuwa wanazunguka.
Na sisi tulikuwa tumeambiwa na serikali kuu na pia na serikali ya kaunti kwamba tufunge mahotels. Tulikuwa tumefunga hii hotel, wale wenye walikuwa hapa walikuwa ni walinzi, na mimi kibinafsi nilikuwa nimeruhusu mfanyikazi mmoja kutoka Kisumu anaitwa Pana Tocheng, is an electrician, kukaa hapa akiendeleza kazi ya electrical works katika mjengo mmoja wa hii hoteli. Na yeye pia alikuwa amelala hapo siku ile wa askari walikuja kuvunja hii hoteli. Serikali ichunguze hii mambo afresh kwa sababu 13 hotels, Rocha Villa in Bukembe, Satellite in Webuye, Premier Resort in Chwele, Iconic Hotel mahali tunafanyia hapa interview imeibiwa, Rio Hotel in Bungoma imeibiwa, Zuri Resort imeibiwa, Sandamara imeibiwa, Mamaland imeibiwa, mahoteli mingi zimeibiwa hapa Bungoma. Tunaomba kwamba this crime now qualifies to be a serious crime, watutumie maafisa kutoka Nairobi wenye wana investigate serious crimes.
Jambo ambalo linazidi kuzua hofu kwa wenyeji wa maeneo hayo ya biashara. Ni swala ambalo linazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa wakazi wa maeneo haya na kusema kuwa kufuatia picha hizi za CCTV ni ishara tosha kuwa wizi huo huenda unatekelezwa na wandani wa maafisa wa serikali, jambo ambalo County Commissioner Dr. Abud amesema kuwa kufuatia wizi huo hakuna yeyote atakayesazwa, iwe ni kutoka kwa serikali ama makachinja wanaozidi kuwahangaisha watu kufuatia jinamizi la homa ya korona.
Nataka ni wahakikishie wananchi usalama wao wakati ambapo curfew inaendelea. Najua tumepata visa kama mbili sehemu za Chwele na hapa town ya Bungoma ambapo kuna uvunjaji wa nyumba ulifanyika, na hiyo tunataka kusikitika sana, lakini nataka niwahakikishie kwamba uchunguzi unaendelea, na ninawaomba wale wote ambao wanaweza kuwa wako na habari, tafadhali washirikiane na maofisa wa usalama ili tuweze kuweka kikomo matukio kama haya. Tutajali iwapo kuna mtu yeyote ambaye ako ndani ya serikali na anavunja sheria, atakabiliwa vilivyo, kwa sababu sheria ni msumeno. Hakuna pahali inasema kama wewe ni mfanyikazi wa serikali basi unaweza kujiingiza katika utovu wa usalama. Hakuna. Kila mmoja wetu anastahili kufanya kazi, na ninawaelezea kwamba tuko tayari kuwajibika. Kwa hivyo ninawaomba wafanyabiashara wote, haswa wale ambao wanafanya kazi nyakati za usiku, washirikiane na maofisa wa usalama ili tuweze kupambana na visa vya uhalifu ambao unaweza kutokea katika kaunti yetu. Kwa hiyo
Na kufikia sasa naitamatisha sehemu ya kwanza ya makala haya ya Giza la Corona katika sehemu ya kwanza. Ungana nami tena juma lijalo kwa sehemu ya pili. Langu jina ni Sunny Matano.